Ya Dotto kama yote ni utani. Kila anachokwambia Dotto ujue ni utani. Kwa umeona eh? Kwa hiyo tumetengeneza combination nzuri sana. Mimi napenda utani na Dotto anapenda kutania. Kwa hiyo tunaenda vizuri sana. Haya.
Ni wakati gani ambao mnakuwepo na vibe nzuri kwa ajili ya kuweza kufanya kile ambacho mnakifanya na kushare na mashabiki wenu wale ambao wanaofuatilia?
Hapo watu wasichokijua si unajua watu waandagi content kabisa. Si ni maisha yetu yote siku zote ni content. Sisi hatujui tuna sasa Dotto tuandae hapa no. Ni ile namna tunavyoamua kuifanya hapo kamera tu watu wanakuwa wanachukua tunapost, lakini hatuja kuandaa sasa. Eti Dotto tufanye hivi hapana. Unaona ukiangalia vitu vyetu vyote ni vya mshtukizo.
Katokea Lamata leo hii anasema anataka awaweke pale kwenye tamthilia ya Jua Kali, awape sini yenu wewe pamoja na Dotto. Utakuwa tayari kwa hilo?
Ah, hapana, sasa mimi unajua ni mtu ambaye niko busy sana. Wewe umekuja hapa toka saa ngapi?
Saa 8, saa 7.
Kuja saa 6 na saa 7 nimetoka msikitini ulipokuja wewe.
Yeah.
Nimekuja umeona nimekuja kukutafuta hapa dakika zako saa 10 na dakika 15. Umenielewa? Kwa muda nakosa, sitoweza kupata muda kabisa. Lakini ni kitu kizuri ukiona mtu anakutafuta anataka kushare jambo nawe, ina maana mimi unaona fine. Kwa ni kitu kizuri sana sana sana, lakini na mimi muda sitoweza kabisa. Lakini kwa influencer Dotto anaweza. Sababu Dotto yeye mambo yako ya mama kamera, mimi hapana kwa muda mwingi yuko free. Mimi bwana da nachoka sana, sitoweza. Wanipeleke location wataniua. Lamata niache. Dadangu Lamata niache.
Bana Lamata, naomba umuache. Kama pengine kwenye mawazo yako ya uandishi wa script ushawahi kumfikiria Issa Magari, basi naomba umwache kwanza kwa sababu ana mambo mengi sana.
Yeah.
Twende kwenye maisha yangu. Sasa hivi tupo kwenye sehemu ya 20. Kwa nini tulikuja na hili wazo? Lengo lilikuwa ni lipi?
Unajua mimi siku zote bwana na kitu kimoja nakaga. Mimi sina gata mawazo. Yaani mimi nikiamua tu kuamka leo account yangu ni post kitu gani, ili mradi sivunji sheria za Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, sivunji sheria za dini yangu ya Kiislamu, sivunji sheria, simdhalilishi mtu. Waga siku zote napandisha tu kwenye Instagram. Na unajua ukishakuwa mtu wa mtandao unataka kila siku upate content na nini na nini na nini. Yeah. Sasa mimi niliamka tu asubuhi nikasema ngoja ni share story yangu ya maisha nione nitakapoanza kama nimeandika nilivyoisha pale nilipofika type mwisho nikaiposti. Sasa ilipata mtu, nadhani ilipata mapokeo makubwa sana. Mimi sikudhani.
Utarajia itakuwa vile?
Mimi sikudhani. Nikajua hata mtu atasoma wawili watacheka cheka kwa sababu ni story fulani hapo umezaliwa na nini na nini unajua. Sasa nikaja nimepata content sana, imeangaliwa watu karibia 20,000, na tunajua ukipost picha ukiwa na like watu 20 unajua imeenda. Ina comment 1008, nikaona hey, na nikapale chini nikakoma, jamani vipi niendelee? Bwana walokuja kuendelea karibia wale 200, nikaona da basi hawa wanahitaji kujua na historia kwa sababu kila mtu ana historia yake ya maisha.
Comment zilikuwa nyingi sana.
Unashanifahamu bro. Kila mtu ana historia yake ya maisha, inaweza kuwa mbaya, inaweza kuwa nzuri. Lakini inategemea historia yako watu wanala kujifunza au hamna. Kwa hilo sasa ni wao. Kwa mimi kabidi niendelee kuposti na namshukuru Mungu amekuwa pamoja na mimi. Na pengine wao ndo wananikumbusha, singine naamka asubuhi nimechoka kweli, nataka niwahi kazini, unaona tu message brother tu ni story, unaona da. Ngoja nianze cha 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 cha. Kwa nini ile tunashare tu watu waone namna gani mtu anatoka sehemu moja anaenda sehemu nyingine, na maisha yanahitaji subira, yanahitaji uvumilivu. Unaelewa, tunahitaji Mungu ndani yake, na wake zetu tunaoa, mama zetu tunatakiwa tujue ni watu wa aina gani. Kwa hiyo imekaa katika mambo mengi yale, na ukiangalia imebeba maisha, imebeba utafutaji, pambanaji, tusikate tamaa, imebeba kumwamini sana Mwenyezi Mungu, unaelewa? Nimekaa ndani meme. Na ile story nitakuja kuwauzia tu. Sasa si ni au mnasema au nikate leo afu niuze. Mtajua mtanipa na hela.
Nadhani tuishie pale kwenye 20 afu zile episode nyingine watatoa pesa.
Alafu mnipe hela, alafu sema mimi najua mtanunua. Mtacha kununua kweli, mtanunua. Ya, najua nikiamua kukata mtanunua, lakini nimewaahidi nawapa bure kabisa. Bure kabisa kabisa.
Ikiwa tunaelekea mwishoni, kuna moja ya picha pia ambazo ushawahi kuzipost kwenye huo mwendelezo hivyo ambavyo unavifanya. Hii picha ilikuwa inakuonyesha upo na Diamond Platnumz. Ilikuwa ni mwaka gani ile na ni tukio ni kipi ambacho hasa unakikumbuka? Kwa nini ile picha mpaka leo bado ipo pia?
Mimi na picha nyingi sana za Nasibu. Mimi ni mtu ambaye zamani nilikuwa wakati sina mambo mengi, nilikuwa napenda sana mambo ya muziki, so kuenda kuimba, no, lakini napenda shabiki. Shabiki wa WCB kweli kweli yani. Ushanifahamu eh? Wanajua wanangu wa WCB wengi wanajua kina Rom Johnson, kina Mustafa na Musa, kina watu wengi wa WCB wanajua, kina Robi Fash, Robi nini ile? Robi ni Platinum, Robi Platinum, wengi wanajua. Kwa mimi wanapenda sana Nasibu, nampenda mpaka kesho kutwa ni moja ya shabiki ambaye namkubali Nasibu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa hivi, ilikuwa kwenye nini ile picha. Picha ilikuwa nimeenda kuchukua tiketi, kwa sababu tiketi ya Asha. Alikuwa ana show gani nikaenda kuchukua pale tiketi. Kwa hiyo ni moja ya picha ambayo zipo kwenye kumbukumbu zangu. Yeah.
Ushakutana naye?
Nasibu, mimi miaka hii ya siku hizi sijakutana naye. Unajua mimi niko busy na ile naye mwekezaji yuko busy, kwa tunakuwa tunapishana. Lakini zamani sana mapicha kama yale haya, lakini mtu anafanya vizuri na appreciate. Namwombea kwa Mwenyezi Mungu kila siku afanye vizuri na aendelee zaidi na zaidi na zaidi. Yeah.
Nazungumziaje pia Koma Sava, moja kati ya ngoma zake kubwa ambazo kwa sasa zinafanya vizuri duniani?
Siku zote Nasibu anafanya vizuri mzee wangu. Kwa Nasibu tena kwenye muziki ashatoka, ni kitu hali kila tukifanya ni kitu kizuri. Ni namna gani tuendelea upushi muziki ukue zaidi na zaidi, tufike sasa kimataifa zaidi ya hapa. Tumeshafika lakini tufike zaidi ya hapa. Yeah.
Sawa, Dotto, tukiwa tunamalizia maswali mawili ya mwisho, kwa sasa ni gari gani ambayo ina soko zaidi huko sokoni?
Sasa unajua Watanzania wanapenda gari aina nyingi na hapo sisi tunazo gari nyingi sana. Sisi tunakaribia gari za kila aina na zote zimekuwa zina watu wengi wahitaji wa nini na nini. Kwa hiyo mimi niwakaribishe Tambuu Motors waje wachague magari tunayo ya kila aina. Tutawafanya wao marafiki, tutawapa bei nzuri sana za ofisini kwetu hapa, kwa wasiogope waje Tambuu Motors.
Nimeona connection yako na wateja wako bonge moja ya nanili, yani unawapokea vizuri, mnazungumza fresh. Hongera pia kwa hilo.
Mimi ndo best kuzungumzia tu yani watafute yani tunzo za mhudumiaji bora kwa mteja, lazima itakuja kwangu mimi. Kwa mimi ni mtu ambaye na mimi ni mkarimu, yani especially mimi toka nilipozaliwa niko hivyo. Kwanza napenda utani, napenda furaha, na siku zote binadamu unajua anapenda kuchangamkiwa. Mimi ni mtu ambaye utakuja na hasira lakini mwisho wa siku utaondoka umecheka. Umeelewa eh? Kwa hiyo mwisho wa siku tunawashukuru wanatunga mkono, wanatusupport na tunakaribisha sana Tambuu Motors. Tupo kwa ajili yao, lakini pia tunapowakosea watusamehe, maisha yaendelee.
Isha kutokea siku mkakwazana na Dotto?
Haijawahi kutokea hata siku moja. Kijana wangu.
Kaita utani alafu mwisho wa siku ukauchukulia.
Mimi hata unitanie nini? Si ushakuwa utani. Haya.
Bado tumekamilisha, tulikuwa Tambuu Motors na Brother Issa Magari kwa siku hii hapa ya leo. Shukrani kwa wewe ambao unazifuatilia.